Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kwetu sisi kwa waja wake. Kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kumwombea rais wetu utendaji mwema na kuliongoza taifa hili kuelekea kwenye mapinduzi ya viwanda, uchumi na biashara katika nchi yetu. Nafikiri hapa viongozi wetu wa kibiashara wamezungumza. Sisi katika Silent Ocean, moja ya mambo magumu ambayo yalitukuta ilikuwa ni kuondoa gap baina ya wafanyabiashara na taasisi za makusanyo. Kipindi cha nyuma, kama alivyokuwa anazungumza Mheshimiwa Diwani Yenga, alizungumza kauli moja ambayo bahati nzuri na watu wa kodi wako hapa, na mimi bahati nzuri pia ni msomi na ni mbobezi katika masuala ya kodi. Kwa hiyo tukizungumza kwenye lugha tunaelewana vizuri. Moja ya gap iliyokuwepo baina ya wafanyabiashara wadogo na wakati, swala kubwa lilikuwa namna gani ya kuweza kuwajua hawa walipa kodi. Zamani ilikuwa mtu mmoja anapotaka kuleta mzigo, kwa sababu hana uwezo wa kuleta mzigo peke yake, ilikuwa ni lazima washare watu watatu, wanne au watano kuweza kuweka kontena moja. Tumeweza kutoa huduma ya express delivery kwa wateja walioko Dar es Salaam, badala ya wewe kwenda na mzigo kuchukua hela kuletea sisi Silent Ocean ukaenda godown. Sasa hivi huo utaratibu tumeuondoa. Unachoweza kukifanya sasa hivi ni kwamba unapolipa mzigo wako kwa kutumia benki, kwa kutumia mitandao ya simu, unao uwezo wa kukaa kwenye duka lako ukalipa mzigo yako na mzigo wako ukaletwa mpaka kwenye warehouse yako au kwenye duka lako, na huduma nyingine nyingi sana.